Natumai mko vipoa. Karibu sana kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ambapo kwa hii video tunataka kuweza kuangazia matamshi ya Moses Wetangula juu ya impeachment ya Rigathi Gachagua. But kabla tuangalia, kuna jambo nataka kuongea hapa, ambapo sisi wa Kenya inafaa tukue very keen na hao viongozi wetu, kwa sababu the way wanakimbiza hii maongezi ya impeachment ya Rigathi Gachagua then inatia wasiwasi sana. Kwa sababu gani? Hao wabunge na viongozi wa Kenya mbona wanasukuma sana mambo ya impeachment ya Rigathi Gachagua, wanakimbisha Wakenya sana? Mbona, kwa nini ikifika issue kama hizi wanakimbiza sana, but ikifika kwa issue yenye inashughulikia, yenye inafaa Mkenya ama ile priority ya Mkenya, hawezi kimbiza vile wanakimbiza hivi mambo ya impeachment ya Rigathi Gachagua? So Wakenya inafaa tuwe makini sana, tujue viongozi wetu wako na intention gani, kwa sababu the way inaangalia ni kama sasa au viongozi wamedivert tension ya Wakenya na focus ya Wakenya yenye walikuwa nayo, wamedivert hiyo focus yenye Wakenya walikuwa nayo, kwa sababu kwa hii miezi 2 yenye tumekuwa ndani, Wakenya focus yao ilikuwa ni dhihirisho tosha kuwa wana focus kwa mambo ya Adani, wana focus kwa mambo ya project zenye waliahidi na miradi zenye waliahidi na promises zenye waliahidi, lakini waja fulfill. Tension ya Wakenya ama focus ya Wakenya ilikuwa sana sana kutaka kujua haya mambo ya ufisadi, jinsi yanavyotafuna hii nchi, kwa sababu ufisadi umekuwa donda sugu Kenya hii. But ghafla bin vu ndio hao viongozi wanaongea mambo mengine yenye haihusu Mkenya wa kawaida. Mpaka unakaa hivi unajiuliza, mbona hiyo maongezi wamesukuma sana, wameipush sana. Hiyo yote ni kutaka kudivert focus ya Mkenya, awachane na mambo yenye alikuwa na focus naye, afocus kwa mambo mengine. Kwa sababu tukiangalia kama huyu mnyama mwenye anaitwa Adani, tukizidi kumwachilia Adani itakuwa ni deal nyingine itakuja kututafuna sisi kama Wakenya. Kwa sababu Adani wakichukua JKIA wanachukua kwa miaka 30. Wakichukua kwa hiyo miaka 30, then after hapo sijui wanaunda runway sijui mbili, but unajua runway wataunda mwisho mwisho huko ma 20 2050 sijui ngapi huko ndio wataunda mwisho mwisho huko. Then after hapo ile ushuru yote yenye watakuwa wakikusanya, ile pesa zote zenye watakuwa wakikusanya pale JKIA, hiyo pesa yote itakuwa pesa yao wanaweka kibindoni. Pia ukiangalia Kenya, serikali ya Kenya itakuwa na ruhusa ya kuweza kurenovate ile small airports zenye ziko maeneo mengine, watakuwa na hiyo ruhusa ya kurenovate, na hakuna kuunda tena airport ingine mpya. Umeona mambo kama hiyo? Pia vile vile watachukua title ya JKIA waweze kuibadili, watachukua title ya JKIA waweze kufanya nini? Kukaa naye mpaka vile hiyo miaka yao itaisha. Na unajua hiyo title wakichukua ni kwa sababu wamepea Kenya pesa. Mpaka unakaa hivi unajiuliza, mbona tu serikali ya Kenya isichukue hiyo title ya JKIA basi na yenyewe iende ikope pesa, ilete hiyo pesa, watafute contractor wawapatie hiyo contract, wa renovate hiyo JKIA basi, then ushuru wenye watakuwa wakisanya hapo na pesa yenye watakuwa wakisanya hapo, wakiwa wakichukua hiyo pesa wakilipia hiyo deni, na inakuwa simple hivyo. Ndio ujue kuna watu wamekula kickbacks kwa hii mambo ya airport. Ndipo sasa unaona serikali wataki kuiwachilia. Baadhi ya watu wanasukuma hiyo deal iendelee. Unaona pia hiyo Adani itakuwa inakuja kwa health, kwa sector health pia wako na mkono yao hapo. Kwa mambo ya SHA Adani wako na mkono yao ndani hapo. Pia ukijaribu kuangalia mambo ya energy, tayari Kenya wanapanga kupatia Adani waweze kucontrol Ketraco. So ukijaribu kuangalia mambo kama hayo ni mambo yenye Wakenya walikuwa na focus nayo, but wame divert focus yao. Ukiangalia tena mambo sasa ya SHA, jinsi SHA inaendelea hivi, Wakenya wako against na hii mfumo ya SHA, ambapo ni kutoka kwa NHIF na kwenda kwa SHA. Ukijaribu kuangalia mambo kama hiyo, ni baadhi ya mambo Wakenya walikuwa wakifocus nayo na wataki. Na ukumbuke next week on Monday, kesho ni kesho, hiyo mambo ya SHA itakuwa ina kick off rasmi, itakuwa inaanzishwa rasmi hivyo na watu sasa NHIF itakuwa ikifanya. So ukijaribu kuangalia jinsi wamekimbisha hiyo mambo ya NHIF, ya SHA, vile wameikimbiza hivyo, mpaka kama wewe ni Mkenya unakaa unajiuliza mbona wanakimbiza hivyo na tayari wajajipanga. Sababu ukiangalia bado kuna confusion nyingi. Hata nilifanya uchambuzi wangu hapo siku ya jana kuhusiana na hiyo mambo ya SHA. So ukijaribu kuangalia mambo kama hiyo unashangaa ni kwa nini. Haya mambo ile ya ufisadi kama vile nimesema. Mambo mengine mengi yenye Wakenya walikuwa na focus nayo, but unaona saizi wamekuja wame divert focus hiyo, wametuletea mambo ya Rigathi Gachagua na impeachment. Na ukiangalia wabunge wamefocus sana hapo. Lakini mambo yenye ina touch kwa inaangazia mambo ya Mkenya wa kawaida, hiyo mambo waangalie kabisa, waangazie vitu kama hiyo. So Wakenya mkuwe macho, tusikubali kuingia kwa hii trap ya kusukumiwa mambo ya Gachagua impeachment, yet mambo yenye yanatuhusu sisi Wakenya wa kawaida, hiyo mambo viongozi wetu waweze kuangazia. Tukirudi kwa uchambuzi wa kuhusiana na Moses Wetangula, Kuna video nataka muisikize, na kabla mjisikiza, itaweza kuwa ni mara yako ya kwanza kutazama hii video na labda hujaweza kusubscribe, please take your time, subscribe na itakuwa ni vizuri. Pia kwa hii video watch hadi mwisho na ukumbuke kulike. Unapo like ndio njia moja ya kusupport hii channel. Na wale ambao wameweza kulike sawa na kuwatch na kucomment na kusubscribe, na washukuru sana sana, Mungu aweze kuwabariki. Hebu tumsikize Moses Wetangula.
Na tunataka tuwe na viongozi ambao wanajua the limit of where to go, what to say, where to say, how to say, and the impact on society. Na waomba Wakenya, hasa viongozi, upunguze siasa ya kukatakata nchi yetu kikabila au kiregion, kwa sababu katiba yetu inasema every Kenyan has a right to live, own property and enjoy peace anywhere and everywhere in our country. Huo unatoka Masaku, huo unatoka Kitui, huo unatoka kule kwetu kwenye tunapenda Busu Manaingo ho, ukiwa unatoka Kisumu kwa kina Obuor, ukimpatia chakula kama hakuna samaki si chakula. Ukija hapa kwenu kama hakuna mudhokoi hakuna chakula. Lazima tujue our diversity is the source of our strength, na ndivyo tutaishi. Na kama kuna mtu yeyote anataka kuvuruga amani ya nchi, ikiwa ni mimi nitolewe, akiwa ni Makau atolewe, akiwa ni Kamene atolewe, ikiwa ni wewe utolewe, because we want peace for everybody.
I know the Bible tells us don't revenge, but this one, God help me, I'm going to revenge while I'm alive. Leteni hiyo mswada, mimi naiweka mara moja na maneno iendelee.
Hauwezi kuwa deputy president alafu wakati unasikia hujatosheka na mdosi wako unamuongelesha kwa mikutano Githurai, Sagana, Gatundu, kila mahali.
Jinsi mnavyomsikiza Moses Wetangula na hao viongozi wengine. So jinsi mnavyomsikiza hivi, then matamshi ya Moses Wetangula yamenishangaza sana. Nimekaa hivi nikajiuliza, huyu ni Moses Wetangula? Huyu ni Moses Wetangula anaongea hivi? Moses Wetangula amesahau alichaguliwa na mirengo yote pale bungeni. Moses Wetangula amesahau yeye hafanyi kazi Kenya Kwanza, anafanyia kazi pande zote. Moses Wetangula inafaa ajue haifai apendelee upande ama apendelee upande. Moses Wetangula inafaa yeye awe neutral. Moses Wetangula inafaa kaa akijua ako katikati. Haifai apendelee upande wote. Moses Wetangula inafaa kaa akijua yeye ni refa. Moses Wetangula inafaa kaa akijua yeye ni kama judge. Na kawaida rules za judge haifai apendelee upande wote. Haifai ashirikiane na upande wote kwa kesi fulani. So Moses Wetangula akikuja aongee matamshi kama hii ya kusema ya kuonesha kuwa Rigathi Gachagua amemfika kwa koo na ni muda mwafaka wa kuweza kumtapika. Ndio kama sasa mambo hii ya Moses Wetangula inafaa yeye akae akijua haifai aonekane kupendelea upande wote, haifai aonekane kuwa anashirikiana na upande fulani aidha wa kisiasa, kwa sababu hata kama huyu Rigathi Gachagua amemfika kwa koo na anataka kumtapika, si vizuri amtapike mbele ya public, kwa sababu kama tayari ashaonesha, kama ashaonesha ama kama Moses Wetangula ashatoa uamuzi, then kutakuwa na haja gani hiyo impeachment kuletwa bungeni? Kwa sababu tayari Moses Wetangula ashaweka decision, asha made decision kuwa Rigathi Gachagua amenifika kwa koo, hata mimi aende aende tuchague kiongozi mwingine. Rigathi Gachagua ni mkabila, aende aende ashanifika kwa koo, mimi naweka sahihi hata yeye Wetangula, Rigathi Gachagua aweze kwenda. So akisha kuwa ameshatoa uamuzi, ashapendelea upande mmoja, then haki ya Rigathi Gachagua itakuwa wapi? Kama decision ishawekwa kuwa Rigathi Gachagua aende, hiyo inamaanisha hata kama iwapo Rigathi Gachagua atakuja bungeni, na in fact kwanza hata kabla hiyo Moses Wetangula ako na audacity ya kuongea kuhusiana na mswada yenye bado wajaleta bungeni. Si Moses Wetangula angengoja kwanza hiyo mswada uletwe bungeni, hata yeye apitie kama ni hiyo ushahidi, asikize kama ni hiyo ushahidi. Then Moses Wetangula akishasikiza kila upande na kusoma hizo evidence na kuiona hiyo evidence, then Moses Wetangula hapa yeye ni kukaa neutral, asikize kila upande jinsi vile wanavyosema, mshtakiwa Rigathi Gachagua aweze kujitetea, then yeye atakuwa tu mwenye kutoa mwelekeo na kuhakikisha sheria za nchi hazikiuki, a make sure sheria za bunge zinafuatwa.
Process yote imefuatwa, vipengele zote zimefuatwa, then mwisho yeye akuje tu atoe uamuzi, na hiyo uamuzi ni either Rigathi Gachagua apate haki yake ama wenye wamemshtaki wapate haki yao. Then akishafanya hivyo, then itakuwa ni fair, kutakuwa na fairness hapo. But yeye hata mswada yenyewe ijakuja bungeni, hata hajasoma, hajaangalia ushahidi, tayari ashaenda kwa majukwaa na kuropoka vile hiyo mswada itakuwa, yani ashatoa uamuzi kabla hata mswada wenyewe hujakuja. Then unakaa hivi unajiuliza, huyu Moses Wetangula ama yeye ndio anakaa kwa hizo mikutano usiku na kudraft hiyo motion, ndiposa amejua kila kitu vile kutaenda na uamuzi yenye itatoka. Then unakaa hivi unajiuliza, then huyu Rigathi Gachagua akuje bungeni hiyo siku labda kujitetea au atoe ushahidi yao, Rigathi Gachagua akuwe ana counter hiyo ushahidi na kudhibitisha kuwa yeye hakufanya vile alifanya hivyo. Moses Wetangula atamsikiza Rigathi Gachagua? Moses Wetangula atafuatilia ushahidi kama Rigathi Gachagua atatoa ushahidi. Moses Wetangula atafuatilia ushahidi, atakuwa very keen kwa kumsikiza Rigathi Gachagua kweli. Kama yeye tayari hii ni kama yani ameshampuuzilia mbali, ameshapuuzilia mbali mambo ya Rigathi Gachagua, ashafanya uamuzi huyo aende aende, then atakuwa very attentive, atakuwa very keen kumsikiza Rigathi Gachagua akijitetea na kumsikiza. Atakuwa tayari kusikiza malalamishi ya Rigathi Gachagua. Hata sasa kama kweli Rigathi Gachagua atatoa ushahidi ya kutosha na aseme yeye hakuhusika, ipatikane sasa kweli Rigathi Gachagua ako very innocent kwa hii maneno yote, na ipatikane kweli amejitetea kutosha, hata kama ni kotini, Gachagua inafaa aondolewe mashtaka. Moses Wetangula kama ashafanya uamuzi, ako tayari kufanya otherwise, kwa sababu kulingana na Moses Wetangula yeye ametosheka na mambo kama ni yenye ameambiwa, ama kama labda maybe amesoma, mimi sijui, ameshatosheka na mambo yenye wamemwambia. But sasa Rigathi Gachagua kuja kwa chamber hiyo siku na prove wrong. Moses Wetangula ako tayari kumsikiza Rigathi Gachagua? Moses Wetangula ako tayari kufanya uamuzi kando na yenye alikuwa amefanya hiyo uamuzi leo, kwa sababu tayari Moses Wetangula ashafanya uamuzi, Rigathi Gachagua inafaa aende. But Rigathi Gachagua kuja hiyo siku amprove wrong kuwa Rigathi Gachagua ni mweupe kama pamba, hakukosea na kweli ajitetee na atoe ushahidi ya kutosha. Moses Wetangula ako tayari kufanya uamuzi tofauti na hiyo. Sio tu namtetea Rigathi Gachagua, but tunaongea facts hapa. Wetangula amejua ni hivi, but Rigathi Gachagua akuja prove sio hivi, ni hivi, akuja prove wrong. Moses Wetangula ako tayari kufanya uamuzi kando na yenye amefanya uamuzi leo. So inafaa Moses Wetangula ajiulize hayo maswali na akuwe tayari kukuwa neutral, kwa sababu hapa alichaguliwa na mrengo ya walio wengi na walio wachache, na inafaa afanyie kazi au viongozi wote. Hata kama Moses Wetangula alichaguliwa na Kenya Kwanza, but inafaa akae akijua afanyie kazi Kenya Kwanza, anafanyia kazi wa Kenya na wale wabunge na mirengo yote yenye ilimchagua yeye kama spika. Ndiposa unaona Marende alikuwa neutral sana, uongozi wa Marende ulikuwa mzuri sana, lakini hii ya Moses Wetangula hatukatai kweli, hata kama bunge ilishachukuliwa, saizi bunge iko kwa executive, inafanyia executive kazi, but at least inafaa Moses Wetangula kama kiongozi ajaribu kuonesha heshima kidogo, ajaribu kurudisha mioyo ya wananchi karibu, kwa sababu ukiangalia hata wafuasi wa Rigathi Gachagua na wandani wa Rigathi Gachagua, kama wamemsikiza Moses Wetangula siku ya leo, wewe uko sure watamwamini Moses Wetangula kukalia kwa hiyo panel ama kuketi kwa pale bungeni? Kwa sababu mostly Moses Wetangula huwa anakaa katikati between mrengo na hii mrengo. Then wafuasi wa Rigathi Gachagua na wandani wako wataamini kweli huyu Moses Wetangula? Hata huyu Rigathi Gachagua atakuwa satisfied kweli kwa uamuzi wenye utatokea? Kwa sababu tayari uamuzi usha compromise tayari, kama ni hii kesi isha compromised, then Rigathi Gachagua kuenda pale ni kama kuenda tu for formality tu, ni formality tu, but tayari uamuzi yani ishafanywa, ni kuenda tu kufuata hiyo process, but washa decide tu Rigathi Gachagua aende. But Moses Wetangula hajafanya vizuri, inafaa kae akijua, inafaa kuwe neutral, asipendelee upande wowote, kwa sababu kila upande inahitaji haki yake. Lakini yeye kama ameshajitokeza mapema, kwa sababu yeye ndiye amekuwa the last person wa kuongelea hii maneno, na in fact hata ingefaa tu anyamaze tu, tusijue ako upande gani, anyamaze tu. Lakini kama tayari ashatoa uamuzi hivi, then hakuna haja ya Rigathi Gachagua kwenda pale na kujitetea. That's why nimesema Rigathi Gachagua inafaa angalie na aresign. Sijui unaweza sema nini, lakini hii ndio uchambuzi wa Gumzo News TV. Kama uko na maoni tofauti unaweza rushia.